mpendwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua mkakati wa matumizi safi ya kupikia, wa matumizi safi ya nishati ya kupikia. Na kwenye mkakati ule Mheshimiwa Rais ambao aliuzindua wa matumizi safi ya kupikia uliweka lengo ifikapo mwaka 2034 tuwe tumeshafikia kaya 80%. 80% ya kaya ziwe zimefikiwa ambazo zinatumia nishati safi ya kupikia. Lakini pia tarehe 2 mwezi Juni mwaka 2024 Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati alizindua pia kampeni ya ufuatiliaji ya utekelezaji wa mkakati huu wa nishati safi ya kupikia. Pia tarehe 4 Machi mwaka 2025 TANESCO tulizindua kampeni kwenda kwa umma au kwenda kwa jamii yenye ujumbe unaosema umeme nishati nafuu zaidi jikoni, pika kwa umeme. Sambamba na hilo, tulipata wafadhili ambao wametupatia majiko hayo ambayo yalilenga au yanalenga kuuzwa kwa wafanyakazi wote wa TANESCO kwa bei ya ruzuku. Nichukue nafasi hii kumshukuru mkurugenzi wetu kwa kututafutia majiko haya yenye bei ya ruzuku kwa wafanyakazi wote, ili kila mfanyakazi apate jiko hili na aweze kwenda kuyatumia kwenye familia yake. Lengo kubwa la kuwawezesha wafanyakazi wote wa TANESCO kupewa majiko janja ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kuhamasisha jamii na kuwa mabalozi wazuri wa matumizi safi ya nishati ya umeme katika kupika. Kwa hiyo ndugu wafanyakazi, tuko leo hapa kutoa haya majiko yenye ruzuku kwa wafanyakazi wote kwa lengo la kuhakikisha kwamba sisi tunaanza kuyatumia haya majiko, tunajua faida zake, lakini kubwa zaidi twende sasa tukahamasishe jamii yote ya Watanzania watumie nishati hii safi ya kupikia kwa umeme kwa sababu ina faida nyingi sana. Kwanza inaokoa muda, lakini pia ni salama kwa matumizi, inalinda afya kwa sababu haitoi moshi, lakini vile vile inakuacha wewe ukiwa safi. Unajua mpishi anapokuwa jikoni anatakiwa awe msafi. Awe msafi kiasi kwamba hata wale ambao wanakwenda kukitumia kile chakula waweze kuamini kwamba chakula hiki kimeandaliwa kwa njia ya usafi. Sasa kama mnavyojua, nishati nyingine kama mkaa au kuni haiwezi kukuacha msafi, lazima utachafuka tu. Kwa hiyo mara nyingi nyinyi ni mashahidi, wanaume wamekuwa wakikimbia kwenda kupika jikoni wakihofia kuchafuka, lakini sasa hivi kupitia majiko janja haya, kupika kwa kutumia umeme kuna kuwezesha wewe kuwa msafi kuanzia unapoingia jikoni mpaka unapomaliza kupika. Kwa hiyo unaweza ukawa umevaa tai yako vizuri na nguo zako vizuri, unakwenda kupika na utatoka ukiwa msafi. Kwa hiyo niwaombe wenzangu sasa wanaume, tuchangamkie fursa hizi tuliopewa na serikali yetu ya kupewa majiko kwa bei ya ruzuku, ili sasa tukayatumie katika familia zetu Tushirikiane kupika wake kwa waume, kwa sababu zile ambazo tulikuwa tunahofia za kiafya, sababu za usafi, sasa kwa kutumia nishati safi ya umeme hiyo hayatakuwepo kabisa. Kwa hiyo ndugu wafanyakazi wenzangu, kama mnavyofahamu, nishati hii tumesema ni nishati nafuu jikoni. Kwa kutumia unit moja tu ya umeme unaweza kupika chakula cha familia yako yote, lakini kwa gharama nafuu sana, kwa sababu unit moja ya umeme ni shilingi 356 tu ukilinganisha na nishati nyingine kama mkaa au kuni. Huwezi kutumia shilingi 356 kwa ajili ya kununua mkaa au kuni ukatosha kuandaa chakula kwa ajili ya familia yako. Ili lengo la nchi la kutumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034 ya asilimia 80 ya kaya zote liweze kufikiwa.
Katika TANESCO, ofisi yetu ya TANESCO mkoa wa Geita, tumekuwa na tukio muhimu sana, tukio la uzinduzi wa majiko yanayotumia nishati safi. Sasa katika mpango huu ni kwamba shirika la umeme Tanzania TANESCO imekuwa na shughuli nzito ya kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia umeme wa nishati safi. Sasa ili tuweze kwenda kwa wananchi, lazima tuanze sisi wenyewe nyumbani. Sasa hapa nyumbani tumeanza sisi kama watumishi, na hapa tumetumia nafasi hii kuweza kugawa majiko kwa wafanyakazi wetu, ambapo kila mmoja anahamasika kwenda kutumia majiko haya ya kisasa, na tukiweshaona ubora wake na tukaridhia, sasa tuna wajibu wa kwenda kwa wananchi kuwahamasisha nao waweze kutumia majiko haya, kwa sababu majiko haya ni majiko ambayo yanatumia umeme kidogo sana ukilinganisha na majiko mengine, kwa sababu majiko yako mengi. Kuna majiko yanauzwa madukani, lakini haya ni majiko ambayo kwanza ni teknolojia ya Kijerumani, alafu namba mbili, TANESCO imefanya tafiti na ikaridhia kwamba uwezo wake wa kutumia umeme ni mdogo, hivyo inaleta nafuu kwa mwananchi.